Karibu.
Kamambo.
Fresh. Ndio.
Mbona leo sioni tango, sioni nini? Vipi?
Leo bwana matango hamna.
Da, sasa nafanyaje? Wakati wewe unajua kila siku nakuja kupata tango hapa.
Unajua gari ambayo naletea mzigo halijafika mpaka dakika hii.
Okay, sasa sikia.
Ndio.
Nipe simu yako nikuandikie namba yangu. Alafu jioni ukifunga, uje nikuonyeshe nyumbani maana ya tango.
Kila siku. Andika namba simu yako.
Yeah. Sawa, hii hapa.
Haya. Asante.
Basi sawa. Jioni nakucheki.
Mimi ndo ndakucheki wewe. Mimi ndo ndakucheki. Sawa?
Haya, poa.
Haya bwana.
Mjomba, mimi nimekuja kusikiliza wito kwa sababu ulinipigia simu ya ghafla. Nilikuja nyumbani sijakukuta, nikajua kwa vyovyote lazima utakuwa ofisini.
Umefanya vizuri kuja. Kuna vitu ambavyo vinaendelea mimi sivielewi. Sasa mkeo analalamikia sana kuhusu wewe. Wewe tabia ya ulevi umeipata wapi? Haujali mkeo, hautunzi ndoa yako na umekuwa mlevi. Cha ajabu zaidi, yani tangu uoe hata chakula cha usiku kwa mkeo huli. Ni kwa nini? Kwani haumjali mkeo? Sio wewe tuliokuoza kabisa nikagharamia kila kitu, ukasema mjomba sasa hivi natulia. Sasa kwa nini hata chakula cha usiku hauli? Eti
Mjomba, naomba nisikize mjomba wangu. Wewe ni mjomba wangu najua, lakini tambua haya yote ni wewe ndio uliosababisha. Mimi nilisema kabisa huyu mwanamke mimi simuhitaji, lakini mmenilazimisha nimuoe.
ila kumbuka kwamba mjomba naye ni mama. Ingawa sijawahi kukunyonyesha hata siku moja, lakini dada yangu alinikabidhi wewe tangu ukiwa mdogo, nimekulea mpaka umefikia hapo, na nikajua wewe ukioa akili yako itakuwa sawa. Sasa leo hii eti leo mwanamke anakuja ananilalamikia mimi kwamba mjomba, sijui mwanao hata chakula cha usiku hali, na sasa hivi amekuwa mlevi. Wewe ulevi mjomba wangu umeutoa wapi? Eti katika familia yetu nani aliyokuwa mlevi?
Mjomba, utawezaje kuishi kwenye nyumba ambayo mtu unaishi naye kwamba huna furaha naye wala huna faraja naye, eh? Hivi mjomba, jaribu kuvaa kiatu changu sasa, eh? Wewe kuwa mimi sasa, yaani kwamba umechaguliwa mke hivi. Kwa mfano shangazi yule ungekuwa umechaguliwa mjomba, mimi wewe ungeishi kwenye ndoa yenye furaha kweli?
Mimi mwenyewe mke wangu alinichagulia, waliniona kwamba nafaa kuishi na yule mwanamke, wazazi wakakubali. Kwa nini wewe hutaki kuishi na mkeo?
Hata kama mjomba, mimi siwezi bwana.
Kwa unavyosimamia wewe unajikuta nani? Unataka mwamba faya, unataka tupigane, unataka nini? Eh? Au unataka mimi nivue nguo nikuachie laana inakupata? Mjomba ni mama. Yaani nikikuvulia hapa nikikuonyesha inakupata mjomba. Yaani wale wanaokota wewe utaokota zaidi. Na matatizo.
Sema mjomba, huo uonevu huo. Sasa ngoja utaona nitakachoenda kumfanya mwanamke.
Uonevu. Tutakutana. Yaani mimi mwenyewe nilikuwa mwamba zaidi yako, mpumbavu mbwa ubadili. Yaani mimi hawa watoto wa siku hizi hawa wamekuwa wapumbavu wapumbavu. Sijui ana nini. Pumbavu.
Nataka uniambie kilichokutoa hapa nyumbani na ukaenda kwa mjomba kule kwenda kusema siri za hapa nyumbani ni kitu gani?
Sasa mimi mume wangu ungetaka mimi nimwambie nani shida zangu? Kama sio huyo mjomba wako. Ina maana humu ndani unitese, uninyanyase, mimi nibaki naumia tu na maumivu yangu ndani ya moyo wangu. Sema chochote.
Umeanza kupanda kichwani siku hizi, si ndio? Umeanza kuota mapembe, si ndio? Eh? Mimi ni mume wako. Si unanielewa? Na hiyo mwanzo na mwisho kunyanyua miguu yako hapa na kwenda kupeleka siri zangu kwa mjomba wangu.
Nimechoshwa mume wangu, nimechoshwa na vituko unavyonifanyia humu ndani. Mimi sio kijakazi wako, mimi ni mke wako.
Nitakuua, unajua nitakuua, unajua wewe mwanamke wewe. Na hiyo mwanzo na mwisho, na naondoka na sirudi tena nyumbani leo. Pumbavu mkubwa.
Hakika nimeona nini maana kiburudisho cha tango.
Bila shaka nadhani umeona nilichokuwa nakikosa kwa mume wangu. Mimi nikiri tu nakuwa imenipata. Kwa sababu hii ndio maana nimekuleta. Siku yote ukinihitaji, naomba unisaidie.
Hilo halina shida. Hilo wala halina shida. Na hivi pia ukiwa unahitaji, ruksa bwana.
Haya, sawa.
Haya.
Haya, poa basi baadaye.
Haya, poa poa.
Wow. Mbona sielewi?
Mwenye hata pia mimi sielewi.
Twende ndani tukaongee. Shoga yangu Aisha. Yani hata sijui nianzie wapi.
Ongea tu.
Kuna jambo leo limetokea. Leo bwana, wakati natoka kuoga na shemeji yako, tumetoka vizuri kule bafuni mpaka pale. Tumefika pale, mimi nikatangulia, jamaa kabaki nyuma, kasimama kaganda. Sasa mimi nikashangaa, mara papo akatokea mdada, akatokea huko mpaka pale. Yule mdada akawa anamtazama mume wangu na mume wangu anamtazama yule mdada. Sasa cha kufanya, yule mdada alisonya, huyo kakaondoka. Nikamuuliza mume wangu, akashindwa kunijibu. Sasa hilo swala yani mpaka sijui nimeshindwa nifanyaje. Ndio maana nataka nikuulize, unafahamu chochote mimi nilivyotoka?
Shoga yangu nikwambie, usije ukanitaja.
Hata usijali shoga yangu, jiamini. Haya.
Kuna siku jioni nilisikia sauti chumbani, shemeji akiwa anaongea na mtu, sasa sikuelewa. Mimi nikavutizia.
Hapo sasa nimepata picha, najua la kufanya.
Wewe. Mke wangu. Wewe watoto. Vipi? Mbona umelala sasa hivi? Una shida?
Karibu.
Asante. Mbona umelala sasa hivi?
Nimepumzika tu ndani kuna joto.
Ah.
Tu ndani joto.
Ah. Upo poa gani? Fresh, naomba niwekee maji sasa. Ah, kangu nalala sana.
Nataka maji.
Da.
Naona ulikuwa na kiu.
Ah, sana.
Naona ulikuwa na kiu.
Ah, sana. Rafiki yangu mimi maji.
Ah, hamna.
Eh?
Unajua nilikotoka kule nilipiga kama jagi zima.
Lakini ya kwenu tofauti na ya kwetu.
Hamna bwana, ni yale yale tu.
Ah, sawa. Huyu bwana ndo shemeji yako.
Mm.
Ndo shemeji yako. Na mke wangu huyo ni rafiki yangu. Kabla ya kuwa urafiki alikuwa ni mteja wangu sana pale gengeni. Kwa Kwa hiyo uteja ukafika urafiki, urafiki tumekuwa kama ndugu sasa hivi. Kwa hiyo shida yake ndio shida yangu, shida yangu ndio shida yake.
Sawa.
Sawa? Yeah.
Shemeji, karibu.
Ah, asante.
Hapa ndo nyumbani, ndo naishi mimi na mume wangu. Karibu sana.
Shukrani.
Karibu sana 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 sana.
Nashukuru nimeshakaribia.
Sawa, karibu.
Asante sana.
Niambie.
Bye.
Karibu.
Asante.
Niambie.
Sasa nimechoka. Asante sana. Nimechoka sana.
Pole sana. Kwa hiyo unafanyaje? Utakula au nikuchengee maji ya kuoga? Unaanza na kipi hapo?
Mimi ningeanza na chakula kwanza.
Sio kuoga kwanza?
Tungeanza kula kwanza. No?
Sio kuoga kwanza, jua kali.
Maji tutaoga tu. Kwani tusianze na chakula kwanza?
Ah, ni vizuri ukienda kuoga kwanza ndio ukapata chakula mume wangu.
Basi sawa mke wangu. Unachokisema wewe mimi siwezi kupinga.
Haya, ngoja nikakuchengee maji.
Haya sawa.